Otuoma two term, Omanyo two term.
ODM! Vijana power! Vijana power! Kwa majina naitwa Luodo Nicholas, nikuwa youth wa Matayos. So nitaongelea tu jambo moja kama mwana youth. Na umoja leo ni siku yetu. Sisi kama wana youth wa Busia tumekula tear gas kwa muda mrefu. Tumepigwa kwa muda mrefu. Na tumepigania chama yetu kwa muda mrefu. So mimi nilikuwa naomba tu wana youth wa Busia, 2027 imefika. Kila kiongozi arudi kwa ground. To make sure tumeandikisha vijana, kila mtu akuwe na kadi. Sasa 2027 tupatie Otuoma two term. Tuko pamoja. Alafu kuna watu wengine wanajiita tulinda mwananchi. Wako na sera tatu. Sera ya kwanza ati baba alisema. Sera ya pili ati ana katiba. So anasema tulinde chama na chama iwe imara. Asanteni.
ODM. ODM. Hiyo ni sauti ya Nambale. Bwana Bernard Wandera, youth leader na kutoka Nambale. Watu ya Nambale msimameni. Salamu za Nambale. Asanteni sana. Mimi our youth president wetu Bwana Governor, our SG Mama Catherine Omanyo, na wasalimu sana nikiwaambia Nambale sisi tumeweka mawe kwa Daktari Paul Nyongesa Otuoma, tuta kwa Mama Catherine Omanyo. Nambale tumeamua kwa kauli moja kuwa support wale viongozi wote ambao walichaguliwa na chama cha ODM. Tutasimama na nyinyi sana ili tuone mmepata two term. Na nyinyi pia huko mtukumbuke. Mimi ninaomba Bwana Simba Arati. Nafikiri mimi natoka Nambale. Na hii nomination ya MCA mimi naweza kazi. Nataka ni nominate mimi bwana, nataka nisimamie hawa vijana. Ukishampa mimi power, hawa hawatahangaika. Wakikosa shilingi 10 mimi nawapa. Panga mimi nipange hawa tafadhali. Hiyo ni sauti ya Nambale inalia. Mtukumbuke sisi kama vijana. Asanteni sana. Kwa majina ni Kito Bandera Bernard, Nambale.
Thank you. Pigieni ndugu yangu makofi. ODM. ODM. Asante sana gavana wetu mpendwa Dr. Paul Nyongesa Otuoma pamoja na our beloved DG Mheshimiwa Arthur Odera na viongozi wote na ndugu yangu rafiki yangu Simba Arati, our deputy party leader nationally. So niko hapa, mimi ni Kevin Etiang, natoka Teso North. Na ningependa watu wangu wa Teso North muinuke tu, gavana waone mnapenda gavana. Muinuke tu. Gavana, ona watu wako wa Teso North. Asanteni kwa kuja. Gavana, hii siku leo ni siku ya vijana. Na ningependa kusema hii siku ni siku kubwa kwetu sana. Our president Mr. Ketora, we happy to see you. Na tunakuombea tena urudi hapa kwa mara nyingine na tupange mambo ya vijana zaidi. Mimi nikiwa hapa nawakilisha vijana wa Teso North na pamoja na vijana wote ambao wako chini yangu. Ningependa kusema Mr. Governor, leo tuko hapa, ningependa kuongelea mambo ya slots za nomination. Sisi kama vijana ndio nguvu ya chama. Na governor, tunaomba utupatie nguvu pamoja wewe na chama, na ndugu yangu Simba Arati yuko hapa. Governor, tunaomba utupatie nguvu. Ikifika wakati wa nomination, sisi kama vijana tunahangaika, tunatafutia watu kura, na baada ya hapo ikifika wakati wa nomination hatupati hizo slots. So mara hii tunaelekea uchaguzi. Governor wetu mpendwa Dr. Paul Nyongesa Otuoma, we ni mtu wa amani. Tunasema baba wetu, ikifika wakati huo, we na ndugu yetu Simba Arati mshughulikie vijana wa Busia. Ikipatikana mambo ya slots za nominations za chama, baba ukitupatia tutashukuru sana. Na pia mama wetu Catherine Omanyo, hapa tuko hapa kusema kama vijana wa Busia County, wewe ulipewa nafasi kama SG Kenya mzima. Mama, hakuna mtu atakutoa hapo. Na mimi naona Mheshimiwa Oburu anakutegemea, lazima tutakuwa hapo na tutakushikilia mkono. Kwa hayo mengi, watu wangu wa Teso ndio tunapenda kusema kila wakati, yare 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 Otomi yare yare Omanyo yare yare. Asanteni sana.
ODM.
ODM. Mimi kwa majina naitwa Jeff Mandare, mimi ni youth leader Matayos. Na mimi nataka kusema hivi. Ndugu zetu, baba akifa alituacha ndani ya broadbased. Tuko tayari kwenda kutafuta serikali nje na tuko ndani ya serikali. Ni vizuri kwenda kutafuta serikali ambayo tuko nayo. Ni mimi naambia ndugu yangu ama party leader wetu Oburu Odinga, baki ndani ya serikali, na sisi kama vijana wa Busia tutasimama tuseme tunabaki hapo ili matunda yetu ya broadbased tupate kama tuko ndani ya serikali. Kitu cha pili, nashukuru sana chama cha ODM na fraternity ya ODM ambayo imetupea kiti ya Secretary General ya chama cha ODM ambaye ni SG wa chama ambaye ni Mama Catherine Omanyo. Sisi kama vijana wa Busia tunasema ni asanti sana kwa chama cha ODM. Kwa wale ambao wote mlishirikiana mkahakikisha Catherine Omanyo ndiye SG wa chama, tafadhali sisi kama watu ya Busia tunasema asanti sana. Asanti sana. Na no negotiation kwa hiyo chama, mambo yenye imebaki tutadiscuss yuko nje ya tent. Na mimi nachukua hii nafasi pia kushukuru gavana wa Busia ambaye ni Paul Nyongesa Otuoma. Kwa miaka 20 ambayo ODM imekuwa hapa Busia, ndugu zetu, sasa ODM ndio imekuwa ODM ambayo inatambua sauti za wanyonge na ni ODM ambayo iko na kila mtu ndani. Nashukuru vijana wenzangu ambao mnaendelea kujiunga na chama chetu cha ODM na mnaendelea kushikilia viongozi wetu wa ODM ambaye ni gavana wa Busia na SG wa chama ambaye ni Catherine Omanyo ambaye ni women rep wa chama cha ODM hapa Busia. Mimi nitasema hivi jambo la pili, Governor plus the ODM fraternity. Mimi kwa hii niaba nachukua hii nafasi kusema kwamba we need empowerment to all youth, sub-county youth leaders wa 30 47 wa chama cha ODM. Watu wako hapa, watu wa ODM, mkisema msimame na hawa vijana wetu na msimame na sisi, hakuna siku tena ambayo tutaenda kuombaomba kama tutasimama na nyinyi. Na mjue mimi kama Mandre, mimi namba 5 governor, Omanyo mimi namba 5, nasimama pale nyuma kungoja kama hii maneno mengine hii imeenda mbaya, nitalinda ground huko chini. Asante sana, asanteni sana. Karibuni.
Asante. Naomba tuchukue dakika mbili mbili tafadhali kwa kila mnenaji, na ukishazungumza unaenda kuchukua kiti chako. Karibu mheshimiwa.
Asante Papa Etale. Excellencies around, allow me to ride on the protocol that has already been observed. Mimi kama kijana naitwa Mheshimiwa Concepta Omondi, na sisi ndio wale watoto ambao tumekuwa ODM, hatujawahi jua chama kingine. Viongozi wote ambao wako mahali hapa, mimi nina mambo mawili ya kuzungumzia. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia na kutilia mkazo sana ni kwamba hiki chama baba amekipigania na sisi tunapata fruits ya hii chama. Ni jukumu letu kuchunga chama. And I want to state this categorically without fear that uongozi wa Busia na captain wa Busia ambaye anachunga eneo gatuzi la Busia ni Gavana Paul Nyongesa Otuoma. Gavana Paul Nyongesa Otuoma, tunataka, we are demanding apewe heshima zake. Yeye ni among wale watu ambao walianzisha chama hiki. Na iwapo umekuja katika chama hiki ukitupata sisi watoto pale, lazima heshima iwepo. Viongozi wa Busia mkae chini tutengeneze chama. Hiki chama kimebeba maisha yetu. Hiki chama kimebeba generations to come. And therefore it's our responsibility to make sure that we lead Busia towards the right direction where Baba left us. Sisi tunasema ni mbwekse mbwekse na ni tutam. Na nyinyi nawauliza, William Samoei Ruto ni alumni wa ODM. Baba alikuwa mjinga kutuacha kwa kijana wake wa kitambo wa ODM. Alisoma hii shule ya ODM. Kwa hivyo kama baba alituacha pale kwa William Ruto, nini mnahangaika? Hapo ndio tuko, hapo ndio tutakaa na hapo ndio tutaelekea. Na party leader wetu ni Oburu Odinga. Hiyo hatufai kuzungumzia. Kama unasikia huwezi kuwa chini ya chama cha chungwa under leadership na stewardship ya party leader Oburu Odinga, bwana basi si unajua tu ile kitu ya kufanya. Tukimalizia, mimi mambo nasimama hapa kama mheshimiwa mdogo. Na huyu gavana ametukuza, na gavana nakushukuru sana kwa sababu umeshikilia hawa vijana youths wenzangu tangu kuwe chairman katika jimbo hili la Busia. Baada ya uchaguzi kina Austin hawa wanaonekana hapa.
Sasa hao watoto wanaenda wako na power mpaka wako na gari wanatembea, you are facilitating them and the ODM party is growing stronger and stronger on daily basis on the ground. Simnipatie makofi ya gavana jamani. Nikimalizia, iwapo kutakuwa na mgogoro katika chama cha chungwa, sisi vijana tuko na jukumu la kulinda chama. Na iwapo kutakuwa na nyenyenye hapa katikati, kwani kuna mtoto anakuzwa hakui, hata hii.